If you've been a fan of alcoholic drinks during a previous general elections, then this coming poll could be different if Naivasha lawmaker John Mututho gets his way. The House Business Committee has given a nod to Mututho's Alcoholic Drinks Control Amendment Bill 2012, which seeks to ban sale of alcoholic drinks 3 days prior to the date of the general election. Mututho says he wants Kenyan voters to have sober polls and make sober decisions. The bill, which has drawn mixed responses, is set to be introduced in Parliament next Wednesday. KTN's Patrick Amimo reports.
Naivasha lawmaker John Mututho is known for having introduced laws that restrict drinking hours. Mututho now wants Kenyan voters to be sober on the polling day. He is concerned that for the first time under a new constitution, Kenyans will be deciding on 6 elective positions. He fears that could trigger a drinking spree, especially where philanthropic aspirants will literally pour money and drinks. Mututho's new law seeks to ban sale of alcoholic drinks 3 days prior to the date of an election or in any area subject to a by-election. If passed, people will not irrigate their throats with alcohol from March 1st next year until polling day on 4th March.
Siku tatu ni mzuri kwa sababu watu wawe watulifu.
Siku tatu mimi napinga, iwe siku moja. Siku ile watu wanaenda kupiga kura.
Mututho mimi namuunga mkono hiyo siku tatu.
Hata kama umekunywa na kupiga kura, lakini usema tukae siku tatu ndio ama nini hiyo.
Mututho argues the new law will also check cases of violence and breach of peace, which he says are usually funded by drunkenness.
Hata wakati tulikuwa na fujo ile ya 207, si ati ulevi nilifanya watu wakapigana. Hiyo ilikuwa hasira nilifanya watu wakapigana.
Watu watakuwa wanaenda kwa pombe, wanakuja wanaleta makelele, na pale ndio mambo itakuwa inaanza.
Wewe siwete fujo sababu umekunywa pombe. Na sisi hatutarajii fujo. Tunatarajia nini, kufanya nini? Tuwe na uchaguzi wa haki.
What do retailers of traditional brew think of the alcohol ban during elections?
Siku tatu nikikosa kutengeneza busaa, watoto yangu watakula nini? Wafanyakazi wale wanafanya hapa watakula nini na watoto wako manyumba? School fees watoto watataka.
Hii busaa yetu vile tunatengeleza si kitu ya kulala. Na ikilala tunamwaga, na hiyo ni hasara kwa sisi.
There have been reported cases where revelers take one too many and miss out on critical assignments like honoring conjugal rights and even voting.
Kuna kansula moja alikuwa anataka ukansula pande hii. Alichukua vijana akasema, nyinyi ndio mtaanza kufanya namna gani? Mkunywe kwanza ndio mnipigie kura. Lakini ilifika kuanzia saa 11 vijana karibu 100 akawapatia pombe kibuyu moja, wakakunywa wakalewa, uchaguzi kufanyikana.
According to the bill, persons found drunk during the alcohol ban period risk a fine of 10,000 shillings, while establishments caught selling alcohol will also pay heavy fines. Some countries like Mexico, Venezuela and India have introduced laws banning sale of alcohol prior to election day. Patrick Amimo, KTN.